Chairman wa budget akatoka Sky Team na mimi nikajoin sasa ikiitwa Tangatanga. Yeye alitoka na mimi nikaingia. So wakati nilikuja hapa Kieni, I think Mahuri, Kanini akaniona nikiingia Matanga. Kaniambia kimundu woka kurehe mucene wa UDA guku wa Tangatanga. Kimwira na ni andu aya makunjira uria kuhana. So wakati nilienda hapo Kanini akakaa, tukiongea kidogo akanipea mic. Wakati niliambia hawa mama ati mimi ni wa Tangatanga, ile makofi nilipigiwa hapa na mimi nikapata nguvu. Nikamwambia Kanini, sasa mahali huko unaenda nyumbani na mimi nitarudi na nitakalia hiyo kiti ya budget. Nikarudi bunge, kiti ya budget, nikakuja nikakuwa hapo member, lakini sikuamini ati mimi sasa wengine wako serikali ndani kuliko mimi. Ile serikali tulikuwa tumetafuta na Rigathi Gachagua hapa tukizunguka. Kanini, afadhali ningekusikia, lakini kama ningekusikia ningeanguka. Unajua wale wote mmesimama hapa, wale wote mlikuwa mmesimama hapa, tulikuwa na nyinyi, na makosa yenu ilikuwa hiyo moja, kukataa kusikiza wananchi wanasema nini. Hiyo wakati wananchi walikuwa wanasema tutangatange, saa hii wamejionea, tunalia sisi wote. Kwa hivyo sasa najua mmesikia wananchi wamesema nini. Wananchi wachasema fanya nini? Sikiza ground. Kama wamesema sikiza ground, mkisikiza ground najua mtatupata huko tena, tuendelee. Mheshimiwa Sifuna, mimi nafurahi wewe ni seneta wangu, unatuheshimu. Nairobi umetuongoza vizuri na tunaendelea vizuri. Tunataka tukae pamoja, tusimame pamoja, lakini chairman alisema ati sisi tukuje. Hapana. Hapana. Nyinyi ndio last born. Nyinyi mkiwa last born, si mmetupata tukiwa hapa? Sasa nyinyi mkuje tukae chini tuongee hiyo maneno, na najua na mimi naogopa Sifuna. Najua hawa watu wanakutafuta. Mimi ninajua hawa watu wanakutafuta. Hawakutafuti wakuue, wanakutafuta wakupee pesa. Wanakutafuta wakununue. Tafadhali, tafadhali, hata kama itakuja pesa ngapi, tusimame na wananchi. Mi najua wewe ni mwanaume na nakuheshimu, lakini mimi nataka kupeana warning mbele ya umati. Ndio sasa wakati utachukua pesa ujue utaenda peke yako. Tunaumia bro, tunaumia. You know what people of Nairobi are going through, the demolitions that has happened in Nairobi. I know, you know everyone is crying. Vile Nairobi inaendeshwa, I know you know, na sisi tuko hapo. Na ndio ujue, panga mkutano ya Jacaranda. Hata kama mimi niko pande hii hapa, mkutano ya Jacaranda mimi nitakuwa nimekaa hapo. Yeah, kwa hiyo mkutano ya Jacaranda. So pangeni hiyo mkutano ya Nairobi kama Linda Mwananchi, nitakuwa hapo. Waleta na kusikia. Ni sawa, unajua sasa nikikosa kuambia senator na senator akikuja akuwe mkubwa. Umesikia Waluhya wamejipanga? Wakuja watafute Riggy G. Wajipange. Senator akipata bodyguard 20. Senator akipata bodyguard 20 nitamfikia wapi? Yeah? Na nikiongea baya sawa. So kwa hivyo senator, tuko salama. Riggy G, pombe ulipigana nayo. Nimekuambia mimi ni wa Mukurweini na najua unajua. Leo kunazikwa watu wawili. One of them my neighbor. Kwa sababu ya pombe mbaya. Mimi nashangaa hawa youth wetu watafanywa nini? This illegal pombe mbaya yenye ulikuwa umepigana nayo. Boss, tafadhali na muongee pia na kanisa, watu saidie. Vijana wetu wanakufa on daily basis, na wakikufa hawasemi wamekufa sababu ya hiyo pombe, lakini anakunywa pombe leo, kesho ama usiku hospitali, the following day amepass. Sasa boss, hiyo utuangalilie.